Yes, alright kabisa nkidaza nkinsimba nyikani msio kung'ata na kupoleza handsome boys na watunza salama semeni. Swala mapenzi limehappen kwa ya mwanangu. Leo naombea heavy kabisa, naombea vyede, naombea alright kabisa. Kama jina bado mwanangu, naomba subscribe, comment na kulike channel yangu pendwa kabisa Relax TV. Maana Relax TV ni channel namba 1 ya umbea hapa town mwanangu. Leo bwana, nina habari ya kusikitisha kidogo baada ya mtoto ambaye alifichua siri baada ya kubakwa muda mrefu na kuambiwa asiseme, na akisema ameambiwa atauliwa. Lakini baada ya kubanwa kizito mbele ya mkuu wetu wa mkoa wa zamani hapa Dar es Salaam, tunamzungumzia Makonda. Yaani Makonda ashika mashavu na kukutwa anatokwa na machozi na maumivu makubwa baada ya mtoto kufunguka mengi, baada ya kusema kwamba nilitishiwa kuuliwa baada nitaposema kwamba kila siku huwa nabakwa. Mtoto huyu ambaye alisema kwamba alikuwa anabakwa na mzazi wake, hatuwezi kumtaja jina ya mzazi wake ambao aliyefanya vitendo hivyo kwa kuwa yupo chini ya sheria, kwamba alikuwa anabakwa na mzazi huyo kumtishia kwamba ataposema popote pale kwamba anafanywa kitendo atauliwa. Kwa mtoto huyo alikuwa anaogopa na alikuwa na hofu na kufanya hiko kitendo kutokikisema kwa mtu yoyote, kuvumilia maumivu ya kila siku ya kuwa anaingiliwa kimwili, japokuwa umri wake mdogo, mwanafunzi bado wa darasa la chini sana. Binti huyu bwana ameyazungumza mengi sana, maneno ambayo amezungumza imefanya ndugu yetu Makonda kumwaga chozi, ama mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kipindi hicho kumwaga machozi, kujikuta ujue wanadamu hatuna huruma mwanangu, tuseme kweli tu, wanadamu hatuna huruma. Hivi nafikiaje wanaume wenzangu, tunafikia pindi unamumbaka mtoto mdogo ambaye hata umri wa miaka 18 hajafika. Unamkuta unamlawiti mtoto ambaye mwenye jinsia ya kiume, yani mwanaume mwenzio unamharibu, kesho ambaye anaanza kuwa na mke na kupata watoto, leo unamharibu, alafu unakuja tunasema unakemea ushoga. Wewe mwanaume mwenzangu ambaye unafanya kitendo kama hichi, mwanangu, hebu acha kitendo hiki mara moja, maanake ni jambo ambalo unaharibu watoto zetu, tunaharibu watoto wetu ambao ni zao la kesho. Kitu hiki kimeniuma mimi, sio Makonda peke yake, hata mimi kimeniuma sana baada ya kusikia kwamba kuna watu ambao bana wanabaka vijana, wanabaka binti vidogo vidogo. Hata kama sio mdogo, mtu mzima unambaka, why? Wanawake waliojaa, wanawake sasa hivi wanatafuta sehemu ya kuegemea, wanatafuta sehemu hata kula ugali. Oa, ishi na mkeo. Why mnambaka binti mdogo, unambaka kijana mdogo? Hebu jamani, tuwe na utu kidogo ili tuweze kufika malengo. Manake mabinti zetu wanahitaji kufika malengo yao, wanataka wasome kesho wawe mawaziri, wawe wabunge. Vijana wetu wanataka kufika malengo, kesho waendeshe familia zao, waishi na wake zao. Leo mnawalawiti, mnawabaka, inakuwaje wanangu? Sijapenda kitendo, kimenifanya moyo wangu umezizima, moyo umeuma. Kuna kitendo kichafu kama hiki kinatokea kwa vijana wetu ambao tunaamini kwamba ni zao la kesho. Mimi naamini kwamba chochote ukiamua kukifanya kinawezekana, kwa sababu hakuna ambalo lisiwezekana katika chini ya jua. Wewe kama unataka kufanya kitu kwa chema, basi fanya lililokuwa chema. Yale mabaya tu yaache wanangu. Makonda, pole sana mwanangu, ila ndo kazi yako. Tunaomba kesi hii isimamie kwa usahihi na huyu jamaa apate adhabu kali sana, ili iwe mfano kwa watu wengine wanapenda kuwalawiti vijana ama kuwabaka. Maana huyu mtoto anaongea kwa uchungu sana kwa kuwa alichofanyiwa kinamuuma. Hii binti unamtishia nitakuua, binti mdogo, kila siku unamwingilia kimwili. Why? Wanawake mbona wako wengi wenye mashepu, wenye mionekano? Wao unambaka mtoto, wao ndio masharti yenu ya kiuganga. Nawaomba sana mwanangu, hebu kama unafanya kitendo kiache mara moja, kwa sababu sio kitendo kizuri ambacho kinafanya kinaharibu jamii yetu, kinajaribu vijana wetu, kinaharibu vijana ambao zao la kesho. Binti anataka kusoma, afikie malengo yake. Leo unapombaka unamharibu kisaikolojia, unamharibu kibongo wake, unakuwa ufanyi kazi mwanangu, inakuwa sio vyede mwanangu, inakuwa sio right kabisa. Leo kijana wa kiume Tunategemea kesho aoe, awe na mke wake, asome vizuri, aendeshe maisha yake. Leo unamlawiti, mwisho wa siku unamtia katika fungu la ushoga. Alafu ukubwani unakuja kusema huyu unatetea kwamba mashoga watu wabaya, kumbe wewe ndio chanzo cha mashoga kuwepo duniani. Kimeniuma sana. Na kuomba wewe ndugu yangu ambao unanisikiza sehemu hii, unasikiza Relax TV, mwanangu, acha mara moja kama wewe mbakaji. Acha mara moja kama unafanya vitendo viovu ambavyo wanafanya watoto wetu wanaharibikiwa. Either unamvudisha bangi, unambaka. Hivi vitendo vyote vifai, unamvudisha sigara. Inawezekana hata sigara usimtume mtoto, ni vitu ambavyo vifai. Makonda, mimi nachukia sana mtu ambaye anamtuma sigara mtoto, au anamtuma bangi mtoto, au anamtuma gongo mtoto, au anamtuma vinywaji ambavyo najua hivi vitamharibu kisaikolojia. Kesho atakuwa, kesho na kesho kutwa tutakuwa na vijana wengi walevi, vijana wengi wavutaji bangi, madawa ya kulevya. Makonda, hebu ingilia kati hawa vijana ambao wanaanza kufanya uasherati bado wadogo sana. Vijana wengi sasa hivi wameharibika, wanavuta mabangi, pombe hizi ambazo za bei nafuu hizi, visungula, sijui double kiki. Makonda, vijana wanateketea sana kutokana na hizi double kiki, kutokana na visungula. So mimi inaniuma sana. Wanasemaga kuna vidawa gani, sio unasema wenyewe wanavitia valusu vinini sijui Valium. Vijana wanaharibika, wanauana, wanachinjana kama wanyama kwa sababu ya vidonge vya Valium. Na mabaya yote yanatokea kwa sababu ya mambo ya ajabu ajabu. Watu wanabakana kwa sababu mapombe yamekuwa bei rahisi. Why tunaruhusu vitu vya bei rahisi? Vitu vya shilingi 2000, 1000, kwamba mtu ananunua na kunywa sasa hivi, anapagawa akili yake, anamfuata bibi yake, anafuata shangazi yake, anafanyia mabaya, anafuata mwanae, anafanyia mabaya. Makonda, hebu angalia kwa upande wa pili, jicho la pili, jicho la tatu, jicho la nne, la tano. Vifungiwe hivi vinywaji vidogo vidogo vyote hivi vidouble kiki si nini vya 2000 mbili. Kama mtu anataka kunywa pombe basi atumie shilingi 10,000, 15,000. Mpaka mtu aifikirie hela yake ni muda. Lakini sio enda pale unapima shilingi 500,000 mtu anakunywa. Oh, Makonda, pole sana kwa kuumia na kuna kitu kilichotokea, na mimi pia imeniuma sana. Pia nakwambia Mtanzania ambaye unanisikiza time hii, ukimsikia mtoto anatengeneza viovu, anafanya vitendo viovu kama hivi, usimfiche, mweke dhahiri shahiri. Ni kitendo kibaya sana. Makonda anawatafuta watu kama hawa, tuwapelekeni mikono ya sheria, hawafai kwenye jamii. Na vijana wanaoingiza katika